Imetimia saa 12 kamili Afrika Mashariki na huko kanda Afrika ya Kati ni saa 11 asubuhi. Umeamkaje msikilizaji hapo ulipo? Karibu katika matangazo ya AMKA na BBC na Mika Robi. Tulionao katika AMKA na BBC hii leo: Umoja wa Mataifa waonya kuwa hatua za dharura zinahitajika katika nchi kadhaa za Afrika Mashariki kushughulikia mahitaji ya idadi kubwa ya watu wanaoathirika na ukame na mizozo. Mashambulizi ya Urusi dhidi ya miundombinu ya nishati nchini Ukraine yamesababisha serikali ya Kiev kuwaomba raia wake waliokimbilia nchi za kigeni kusalia huko hadi kipindi cha baridi kali kitakapopita.
Kama kuna uvimbe katika titi ama mabadiliko ya umbo ama ngozi ya titi, hata ukubwa wa titi, hata labda hutahisi uvimbe ndani ya titi, lakini unahisi ukubwa wa titi usio wa kawaida.
Na katika gumzo hii leo tunaangazia kampeni za kuhamasisha kuhusu saratani ya matiti ambayo hufanyika kila mwezi Oktoba. Hamida Abubakar anakupasha kwanza muktasari wa habari za dunia.
Asante sana Robi. Habari kuu asubuhi hii ni kwamba ripoti mpya kuhusu mabadiliko ya tabia nchi inasema mabadiliko hayo ndiyo ya kulaumiwa kwa kuongezeka kwa athari ya afya kote duniani. Mariam Dodo Abdalla na taarifa kamili.
Matokeo ya kila mwaka yaliyochapishwa katika jarida la Lancet yamekusanya pamoja utafiti kutoka kwa taasisi nyingi za kimataifa likiwemo Shirika la Afya Duniani. Utafiti huo umegundua kuwa vifo vinavyotokana na joto jingi duniani vimeongezeka kwa theluthi mbili katika miongo miwili iliyopita. Magonjwa ya kuambukiza kama vile malaria na homa ya dengi pia yanaongezeka. Ripoti hiyo imeeleza kwamba hatua za haraka za kuanza kutumika kwa nishati safi inaweza kuokoa maisha ya mamilioni ya watu. Hayo yanajiri huku ikiwa imesalia wiki kadhaa kabla ya kuanza kwa mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi nchini Misri.
Mazungumzo yaliyosubiriwa sana yenye lengo la kumaliza vita vya kiraia nchini Ethiopia yameanza nchini Afrika Kusini na yanatarajiwa kuendelea mpaka Oktoba 30 kwa mujibu wa msemaji wa urais Afrika Kusini. Afisa mkuu wa Umoja wa Afrika amesema ametiwa moyo na ishara za mapema za kuwajibika kupatikana kwa amani kwa upande wa ujumbe wa serikali na vikosi vya Tigray, akitangaza kuanzishwa kwa mazungumzo ya kwanza ya moja kwa moja kati ya pande hizo mbili. Musa Faki Mahamat ametoa wito wa kupatikana kwa suluhu la kudumu la kisiasa. Mazungumzo hayo yanayoongozwa na Umoja wa Afrika yataendeshwa na marais wa zamani wa Nigeria na Kenya, Olusegun Obasanjo na Uhuru Kenyatta, pamoja na naibu wa rais wa zamani wa Afrika Kusini Phumzile Mlambo-Ngcuka. Maelfu ya watu wanadhaniwa kuuawa wakati wa vita hivi vya Tigray. Akiwa ziarani katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, kamishna mkuu wa kushughulikia masuala ya wakimbizi Umoja wa Mataifa Filippo Grandi amesema wanafuatilia mazungumzo hayo kwa karibu sana kwa sababu mafanikio yanahitajika ili kurejesha shughuli zao za kutoa misaada ya kibinadamu katika eneo hilo.
The one word that describes our access to people in need in Tigray in particular is very limited.
Neno moja linaloelezea upatikanaji wetu kwa watu wanaohitaji misaada katika eneo la Tigray ni mdogo sana kufuatia mapigano kati ya TPLF na jeshi la mpito.
And it is very limited because of fighting essentially between the TPLF and the federal government.
Kupitia mazungumzo mengi na pande zote mbili, tulikuwa tumepanua kidogo ufikiaji, lakini wakati uhasama ulipoanza tena, ufikiaji huo umepungua sana.
Through a lot of negotiation with both sides, we had expanded access. But the moment the hostilities resumed, that access has dramatically reduced.
Si hayo tu, lakini pia kuna suala la kuhama kwa watu katika makazi yao.
Not only that, but you have a lot more displacement.
Rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier ameahidi silaha zaidi kwa taifa la Ukraine wakati wa ziara ya kushtukiza huko Kiev, ikiwa ni ziara yake ya kwanza tangu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Steinmeier amesema mifumo miwili ya kurusha roketi nyingi na ndege nne za masafa marefu zitatumwa kwa jeshi la Ukraine ndani ya siku chache zijazo. Vilevile ameahidi kwamba Ujerumani itatoa mifumo minne ya ndege za kurusha makombora Ukraine. Na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema yeye na bwana Steinmeier walikuwa wamejadili aina mbalimbali za vitisho vinavyotokana na uvamizi wa Urusi. Afisa mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kushughulikia wakimbizi Filippo Grandi ametoa wito wa kuchukuliwa hatua za dharura Afrika Mashariki ili kulinda idadi inayoongezeka ya watu waliokimbia makazi yao kutokana na ukame na migogoro. Filippo amekuwa kwenye ziara ya siku 4 nchini Kenya na Somalia ambapo takriban watu milioni 1.5 wamelazimika kuondoka makwao kwa mwaka huu. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za dunia umesomwa na Hamida Abubakar. Msikilizaji, karibu tena kwa matangazo ya Amka na BBC yanayosikika kupitia FM, redio ya shirika mbalimbali Afrika Mashariki na kanda ya Maziwa Makuu, pamoja na katika mtandao wetu bbcswahili.com, au aidha pia unaweza kuyapata kwenye Facebook BBC Swahili. Mimi ni Caro Robi nikiwa Nairobi. Kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi UNHCR ameonya kuwa hatua za dharura zinahitajika katika nchi kadhaa za Afrika Mashariki kulinda idadi kubwa ambayo inazidi kuongezeka ya watu wanaoathirika na ukame na mizozo. Bwana Filippo Grandi amekuwa katika ziara ya siku 4 nchini Kenya na Somalia ambako zaidi ya watu milioni 1.5 wamelazimika kuyahama makazi yao mwaka huu kutokana na ukame mkali uliosababishwa na kufeli kwa misimu kadhaa ya mvua. Hapo jana Bwana Grandi alifanya mkutano na waandishi wa habari mjini Nairobi. Nimezungumza na mwandishi wa BBC Beverly Ochieng aliyehudhuria mkutano huo kutupasha zaidi.
Grandi aliangaza hali ya kutisha ya kibinadamu huku Kenya na Somalia na mazungumzo mazuri na rais wa nchi hizi mbili. Alisema viongozi hao wawili wamejitolea kusaidiana kupitia janga la kibinadamu linaloongezeka kutokana na ukame na pia mgogoro ya muda mrefu. Aliomba Kenya kutekelezea sheria yake ya wakimbizi ambayo itawezesha wanaotafuta hifadhi hapa kuunganishwa vyema. Na alisema rais wa Somalia Sheikh Mohamud amejitolea kufanya kazi na jumuiya ya kikanda na ya kimataifa ili isaidie Somalia wakati huu wa ukame.
Naam, Beverly, pengine ungempatia msikilizaji wetu picha ya hali ilivyo katika mataifa haya mawili ikikusudia Kenya na Somalia.
Nchini Somalia mwaka huu pekee zaidi ya watu milioni 1.4 ni wakimbizi wa ndani kutokana na ukame, lakini pia kwa sababu ya uasi wa wanamgambo wa Al-Shabaab. Na Kenya imekuwa ikipokea watu wengi wanaotoroka kutoka Somalia kwa miaka nyingi, pia inakabiliwa na uhaba wa chakula. Leo pia kulikuwa na ripoti kutoka Doctors Without Borders ikisema kuwa hali ya wakimbizi katika kambi ya Dadaab huku Kenya ambayo iko karibu na mpaka na Somalia ni mbaya sana, na kuna shinikizo linaloongezeka la rasilimali za chakula na ardhi ambayo limefanya watu wengi kukimbia kutoka maeneo yao ya nyumbani hadi mahali ambapo wanaweza kupata msaada wa kambi za wakimbizi kama kutoka Somalia kufika huku Kenya. Na inaonekana uwezekano mkubwa kuwa eneo hili halitapata mzunguko wa tano wa mvua mwaka huu.
Naam, misimu ya mvua ikionekana kufeli katika mataifa haya mawili, lakini je, kuna juhudi za hivi punde zaidi kutoka kwa asasi hasa hizi za Umoja wa Mataifa kama hii anayosimamia Bwana Grandi kutoa misaada kwa waathiriwa wa kiangazi na wale ambao wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula?
Kwa sasa UNHCR imesema inafanya kazi na serikali ili kuboresha hali ya wakimbizi, na njia moja ni kwa kubadilisha mtindo wa kambi kama za Dadaab na Kakuma za wakimbizi kuwa na mbinu jumuishi zaidi, na hii pia ni kupitia mashariki ya ndani na pia zenye serikali huhusika nazo.
Naam, ni mwandishi wa BBC kitengo cha BBC Monitoring Beverly Ochieng kama nilivyozungumza naye kuhusiana na ziara ya Filippo Grandi. Mashambulizi ya Urusi dhidi ya miundo mbinu ya nishati nchini Ukraine yamesababisha serikali ya Ukraine kuomba raia wake waliokimbilia nchi za kigeni kusalia huko hadi kipindi cha baridi kitakapopita. Mashambulizi ya majeshi ya Urusi katika kipindi cha majuma kadhaa sasa yamelenga mfumo wa Ukraine wa umeme na kuharibu zaidi ya theluthi moja ya miundo mbinu hiyo. Shedrack Mwansasu na taarifa zaidi.
Serikali ya Ukraine imesema wakimbizi hawapaswi kurejea hadi majira ya joto ili kusaidia kupunguza shinikizo kwenye mfumo wa nishati baada ya wimbi la mashambulizi ya taifa la Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema mashambulizi ya anga ya taifa la Urusi yameharibu zaidi ya theluthi moja ya sekta ya nishati nchini humo. Naibu Waziri Mkuu Irina Vereshchuk amesema kuwa ingawa angehitaji raia wa Ukraine warejee majira ya joto, ni muhimu kujizuia kurejea kwa sasa kwa sababu hali itazidi kuwa mbaya. Uchumi wa nchi ya Ukraine umeathirika vibaya tangu vita kuanza. Bwana Zelensky ametoa wito kwa ulimwengu kusaidia kwa haraka ili kufidia nakisi ya bajeti inayotarajiwa ya dola zipatazo bilioni 38 ikiwa sawa na pauni bilioni 33 mwakani. Shirika la fedha kimataifa IMF limesema Ukraine ingehitaji dola bilioni 3 kila mwezi mwaka ujao na dola bilioni 5 ikiwa mashambulizi ya Moscow yataongezeka.
Namkumbuka kwamba matangazo haya yanasikika pia moja kwa moja kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako naona Isaya Sambo mpenda amani akiwa Dodoma akisikiliza matangazo haya pamoja na Masanja Kuyanja, msanii wa nyimbo za Kisukuma, anasema anafuatilia uzuri matangazo ya AMKA na BBC Swahili. Asante sana Henry Kidoula kwa kuwa nasi katika matangazo ya AMKA na BBC asubuhi ya leo. Ahmad Suvi Okonga Mazizini, Dar es Salaam, anasema haya mabadiliko ya tabia nchi yanasababishwa na sisi binadamu, wala tusitafute mchawi. Mr. and Miss Deaf International ni mashindano ya warembo na watanashati kutoka pande zote za dunia yanayotarajiwa kufanyika mwishoni mwa wiki hii nchini Tanzania. Mwandishi wa BBC Frank Mavura ametembelea kambi ambao walimbwende kutoka Tanzania wamepiga kambi ili kutaka kufahamu machache juu ya ushiriki wao na namna ambavyo mashindano hayo yatafanyika.
Ni warembo na watanashati wenye ulemavu wa kusikia wakijiandaa kwa ajili ya mashindano ya kumsaka mlimbwende na mtanashati wa dunia kwa upande wa watu wenye ulemavu wa kusikia yajulikanayo kama Miss and Mr. Deaf International yanayotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi wa 10 jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Nilitamani kufahamu mengi kuhusiana na mashindano haya kwa usaidizi wa mkalimani. Nikaanza kwa kutaka kufahamu ni kitu gani kiliwavutia kushiriki mashindano haya
Nimeona changamoto nyingi sana na kubwa kwa walemavu. Watu wananyanyaswa, wanatengwa, ajira hakuna, elimu ya masuala ya uzazi pia hakuna. Wakalimani wachache au hakuna. Kwa hiyo nataka mimi niwe balozi kuhakikisha watu wanapata elimu.
Na ujumbe unafika moja kwa moja kwamba kiziwi anaweza na hakuna utofauti kabisa. Michezo, kutembea ni sawa, na kutoa elimu kwa wazazi kwamba wasiwafiche majumbani watoto, wawaache wazi, wawaache huru, waje wafundishwe. Ndio maana sisi tupo kambi hapa Tasuba.
na je, hukumbana na changamoto zipi?
Changamoto kwangu itakuwa ni mawasiliano, kwa sababu mimi siongei, natumia mkalimani ambaye hawezi kutoa yote niliyoyasema.
Ndio maana viziwi sasa wanaogopa kuingia kushiriki, kwa sababu asilimia kubwa watakuwa wanapoteza muda kwa kuandika.
Je, wanawezaje kwenda sambamba na mdundo wa sauti au muziki?
Wapo wanaosikia nusu kwa kutumia miguu kupitia mdundo wanaosikia mtikisiko, lakini mimi nasikia kwa kutumia moyo ninaposikia ule mshindo. Kwa hiyo muziki unavyopigwa na tunavyotembea, vile moyo unaposhtuka ndio ninavyosikia.
Mashindano haya yanatarajia kujumuisha vijana takriban 200 kutoka nchi mbalimbali ulimwenguni.
Naam, kila laheri kwa Mr and Mrs and Miss Deaf, mashindano yanayotarajiwa mwishoni mwa wiki hii huko Tanzania, ambako tunabaki huko huko Tanzania kwa kina Shedrack Mwansasu ili atupashe habari za michezo. Shedi, kazi kwako.
Nam, asante sana Karobin kwamba mechi za klabu bingwa barani Ulaya katika hatua ya makundi zimepigwa usiku kwa mkia leo Jumatano kwa michezo kadhaa. FC Salzburg wakachapa 2-1 na Chelsea, Dinamo Zagreb wakalima 4-0 na AC Milan, Celtic wakasare 1-1 na Shakhtar Donetsk, RB Leipzig wao wameshinda 3-2 dhidi ya Real Madrid na Sevilla wakachapa 3-0 dhidi ya FC Copenhagen, huku Borussia Dortmund wakitoka sare 2-2. Manchester City, Benfica wakashinda 4-3 dhidi ya Juventus na PSG wao wakashinda bao 7-2 dhidi ya Maccabi Haifa. Leo hii kuna michezo kadhaa wa kadha itakuwa ikiendelea tena, ukiwemo mchezo mzuri ama mkali kati ya Ajax dhidi ya Liverpool. Kwingineko, mshambuliaji wa klabu ya soka Manchester United Cristiano Ronaldo amerejea kwenye mazoezi ya kikosi chake baada ya hapo awali kutengwa na kuambiwa na meneja yake Erik ten Hag kwamba afanye mazoezi peke yake wiki iliyopita. Ronaldo mwenye umri wa miaka 37 alikataa kuingia kama mchezaji wa akiba dhidi ya Tottenham siku ya Jumatano iliyopita na baadaye akatolewa kwenye mchezo wa sare bao 1-1 ya Jumamosi dhidi ya klabu ya soka Chelsea. Kwa kuhitimisha tu, mwendesha baiskeli wa Uholanzi Ami Pieters ameanza kufanya mazoezi tangu apate majeraha au ufahamu baada ya kutokea katika ajali eneo la Akante mwezi Desemba mwaka jana. Ami miaka 31 ambaye ni bingwa dunia wa marathon mara tatu alipata fahamu baada ya ajali mwezi Aprili mwaka huu baada ya kufanya upasuaji. Kwa sasa amepata nafuu akiwa katika kituo cha kimatibabu pale nchini Uholanzi. Kwenye tennis, kwa kuhitimisha, Mwingereza Andy Murray amefanikiwa kupata sare baada ya kushinda mechi dhidi ya Roman katika mechi ya raundi ya ufunguzi iliyochezwa uwanja wa ndani wa Uswizi mjini Basel. Mchezaji huyo nambari 1 Wa zamani duniani miaka 35. Pia alifuatiwa na mapumziko katika seti yake ya mwisho. Hata hivyo, Murray alipata ushindi katika mechi tano mfululizo huku akipindua meza ya matokeo kwa kupata alama 4-1 kwa kumshinda Mrusi Safiullin kwa seti 6-7, 6-3, 6-4. Na wakati huo pia Cameron Norrie na Dan Evans wamepata matokeo mazuri kwenye michuano ya Vienna Open. Nahitimisha dondoo za kimichezo asubuhi ya leo. Shukrani sana Kaorobi.